Utulivu wenu ukiwa unaendelea kuwa katika 100%, naendelea kuwasihi tuendelee kuuzingatia. Na kwa wale huenda mlisahau kuzima simu zenu, tafadhali ziangalie kwa haraka ili tuonekane kuwa wenye utulivu unaofaa. Na wale ambao kidogo labda mlichelewa na mmevalia kofia ambazo sio rasmi, tafadhali zitoe. Na mkiangalia katika runinga zetu, Mheshimiwa Rais tayari ashafika na amepokelewa na wenyeji. Kwa hivyo anaendelea kuelekezwa. Kwa sasa ameingia katika jumba la kutia sahini katika kile kitabu cha wageni. Ilivyo hulka yetu huku nchini, mgeni akija lazima aache sahihi ya kuonyesha alifika. Kwa hivyo tuendelee kutupa macho katika runinga zetu. Kazi mzuri ambayo tunaendelea kuipokezwa moja kwa moja na wanahabari wetu ni shughuli ambayo itakapotamatika kutoka katika jumba hilo la kutia sahihi, ataelekezwa katika eneo la kupiga picha, picha ambayo ni ya kumbukumbu ya kuonyesha kuwa tarehe fulani, mwezi fulani, masaa fulani alifika mahala hapa na akaweza kujumuika nasi. Kwa hivyo ni bahati kama ya mtenda ambayo tuko nayo siku ya leo. Kumbuka siku hii ni siku ambayo tutakuwa tukifahamishwa ama tukifunguliwa rasmi.
Kando waondoke kidogo upande wako wa kushoto.
Naam, samahani, lazima tusemezane kwa sababu ya kuhakikisha yote yanaenda kwa njia iliyo barabara. Tafadhali, iwapo wewe hujavalia sare ya polisi na uko katika mkono wangu wa kushoto, ondoka kwa heshima tafadhali. Naam, asanti kwa kutii. Mungu awabariki. Nilivyokuwa nikiwafahamisha, atakapomaliza kutia sahihi ataingia katika jumba la ataelekezwa katika eneo la kupiga picha. Kisha baadaye, kwa wale mko na vitabu hivi ambavyo viko na ratiba, ataelekezwa katika eneo la kupanda mti, mti ambao utakuwa ni wa kumbukumbu la kuashiria kuwa yeye ndiye aliweza kufika katika eneo hili na kufungua kiwanda hiki rasmi. Kumbuka ni kiwanda ambacho kitatufaa sana sisi kama wenyeji. Ni kiwanda ambacho kitatuletea ajira, kitatuletea kupatikana kwa simiti katika bei nafuu na kwa urahisi. Kwa hivyo tukiendelea kuburudishwa na wanabendi wetu wa kipekee, bendi ya vijana chipukizi kutoka shirika la Permanent Presidential Music Commission, tutaendelea kuwapa yote ambayo yatakuwa yakiendelea. Atakapomaliza kupigwa picha ataelekea kupanda mti, kisha ataenda kufungua lile jiwe la kumbukumbu la kuashiria kuwa ndiye aliyefungua kiwanda hiki rasmi, na baadaye ataanza kutembezwa katika kiwanda hiki ili aweze kufahamishwa yale yote ambayo ama zile vitengo ambavyo simiti hii hupitia ili kuwafikia kiwango kinachohitajika. Ni vitengo kama vile grinding, laboratory, bag packing na dispatch. Kwa hivyo yote niko hapa kuwafahamisha wanabendi wetu. Tafadhali, iwapo mko tayari, wakati ni wenu. The national anthem. Wait, wait. Nimeambiwa muendelee tafadhali, wanabendi wetu.
Afro, Afro mama ye, mtoto wa Sagana ye mama. Salamu zangu na kutumia popote ulipozipokee. Salimie ndugu na wazazi wako mamae, popote walipo. Afro, mimi si jambo lakini mawazo tele moyoni, nina wasiwasi eh. Nikikumbuka tulivyoachana mara ya mwisho, uliniahidi Afro tungeonana mapema, siku zinapita bibi, mbona sikuoni mama? Afro mama yewe yao, mtoto wa Sagana kaa ukumbuke Kawaone wazazi wako mama, na TZ pia tufike mami, tukawaone baba na mama eh. Mengine mengi sisemi mama, uamuzi ninakuachia wewe eh. Mwisho na kuombea salama Afro, mpaka siku tutapoonana mami. Oh.
Naam, kwa sasa mheshimiwa, kwa sauti ya chini, kwa sauti ya chini tafadhali. Na mkitazama kwa runinga kwa sasa, Mheshimiwa Rais anafungua jiwe hilo la kumbukumbu. Kwa hivyo tuendelee kutizama ili tuweze kuona kila jambo ambalo linaendelea. Wanabendi wetu, tuendelee kwa sauti ya chini tafadhali.
How are you? Ragala. Twende, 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 twende.
Naam, ni baada ya kupanda mti huo wa kumbukumbu, sasa Mheshimiwa Rais anaelekezwa katika kiwanda hiki ili aweze kuonyeshwa vitengo hivyo mbalimbali ambavyo vitakuwa vikitumika katika utayarishaji wa simiti hii, simiti ambayo itakuwa inatusaidia katika masuala tofauti tofauti. Kumbuka ni baada ya kupokelewa, kuweza kutia sahihi katika kitabu cha wageni na baadaye kufungua jiwe la kumbukumbu na kupata picha ya kumbukumbu vile vile. Na aliweza
Julieta, Julieta, uko wapi? Julieta, Julieta, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Uliniacha kuwa mimi sijui Kizungu. Uliniacha kuwa mimi sijui Kizungu. Ukamfuata mwalimu wa Kizungu. Ukamfuata mwalimu wa Kizungu. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Julieta, Julieta, uko wapi? Julieta, Julieta, uko wapi mama? Solo. Julieta, Julieta, uko wapi? Julieta, Julieta, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Uliniacha kuwa mimi sijui Kizungu. Uliniacha kuwa mimi Mwalimu wa Kizungu, yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Tabia zako mbaya, Sheri, tabia zako mbaya. Tabia zako mbaya, Sheri, tabia zako mbaya. Yeah, yeah. Yeah. Kileta wangu mama, uliniacha Toni, ulinitupa Toni, ukamfuata Jaro, ukamtupa Jaro, ukafuata Kabala, ukatupa Kabala, Kabala waingo. Yeah. Uliniacha Toni, ukamfuata Jaro, ukamtupa Jaro, ukamfuata Dadi. Dada nalia sana, dada nalia sana. Yeah. Ah.
Nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako.
Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka.
Asanti. Kinachoendelea ni kuwa Mheshimiwa Rais anaendelea kutembezwa ndani ya kiwanda chenyewe na kuonyeshwa vitengo tofauti tofauti. Kwa dakika zozote kuanzia sasa hivi ataweza kujumuika nasi. Kwa hivyo tuendelee na utulivu ambao tunaendelea kuwa nao. Asanteni na asanteni sana tena kwa utulivu wenu. Wanabendi wetu, bado nafasi ni yenu.
Msichana wa sura nzuri, ni kitu gani kinakufanya usiolewe? Msichana wa sura nzuri, ni kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi. Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi. Solo. Msichana wa urembo kama wewe, uonyeshe mapenzi kwa vijana. Msichana wa urembo kama wewe, uonyeshe mapenzi kwa vijana. Ukionyesha majivuno kwa vijana.
Shuka. Shama, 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 shama. Ewa. Shama, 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 shama. Emily Jepchumba lakwani bonge yo yomune mama. Emily Jepchumba lakwani bonge yo yomune mama. Yomune city. Yomune chumba. Yomune city. Yomune chumba. Wewe. You. Emily Jepchumba lakwani bonge yo yomune mama. Emily Jepchumba lakwani bonge yo yomune mama. Mama yo tunangigodoia Gime mowacho mama yo tonangichando chunya. Hera mowacho mama yo tunangigodoia. Gime mowacho mama yo tonangichando chunya. Oh mama ye, nyathi gachi Maria. Oh mama ye, tonangichando chunya. Hera mowacho mama yo tonangi kudowiya. Gime mowacho mama yo tonangi chando chunya. Hera mowacho mama yo tonangi kudowiya. Gime mowacho mama yo tonangi chando chunya. Oh mama ye, nyathi gachi.
Nilivyowafahamisha kitaleta ajira na kupelekea kupatikana kwa simiti. Sababu sasa ataweza kujumuika nasi, na kumbuka nilivyowaambia, tafadhali akija tunasimama sote ili tumkaribishe kwa heshima ambayo inafaa. Wanabendi wetu tafadhali, bado leo mna siku mrefu, lakini tunafurahia sana kwa kazi yenu. Kwa hivyo msije mkachoka, kwa sababu tunawajivunia. Tafadhali endeleeni.
To be the next city in Kenya, Nakuru County represents the heart of the country, a melting point of cultures and the investment destination of choice.
Nakuru County is happy to be part of the Big Four, of the government's Big Four agenda on value addition and manufacturing. In particular, we have set aside
Poised to be the next city in Kenya, Nakuru County represents the heart of the country, a melting point of cultures and the investment destination of choice.
Nakuru County is happy to be part of the Big Four, of the government's Big Four agenda on value addition and manufacturing. In particular, we have set aside several areas for manufacturing, and for Nakuru town, the area around Salgaa is a major attraction for investors. In the last 3 years, we have seen major investments come that will culminate in the opening of the Simba Cement factory that is going to be a major revenue earner and employer for the entire region.
Nikiwa bado mwanafunzi.
Mchanga sana.
Sijawahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu.
Mama Josephina.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Tuwapigie makofi bendi yetu jameni. They've done a great job. Our youth, the youth of this nation, making use of their talents. Thank you. Nilipowaambia pale beleni wakati nikitangaza kuwasili kwa Mheshimiwa Rais, nitaomba sote tusimame na tumkaribishe kwa shangwe. Nikaomba tena that we make this a very brief function so that His Excellency is able to go and meet the public in Nakuru, because he is scheduled to do that today. And so I beg the indulgence of all leaders that tutaenda kufanya hivyo huko. This being an official program, we will strictly follow the program as printed. Na nikaomba tukikuita tukupe nafasi, usiite mwingine, unanifuta kazi. Niwache nifanye yangu bila, usinifute. Asante. And I want to thank you so much. I want to thank you so much for your indulgence. And remember, at the end of the function, we'll also have the national anthem scored by the Kenya Police Service Band and the choir of Egerton University. Will choir, kwa haraka kidogo ingieni, mtuongoze. Wanaingilia hapa. Nipelekee. Tutengeneze waya. Kutayarisha mitambo. Asante. Na wananchi asante, na tukakubaliana, na nashukuru sana. Niombe sote tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa shangwe. Tumkaribishe kwa makofi jameni. Anapoungana nasi, welcome sir, welcome your excellency. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Welcome sir. Karibu. Nitaomba tuendelee kusimama na tuungane sote kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nguvu yetu. Reverend David Mutai atatuongoza kwa maombi mafupi.
Na tuombe. E Baba uliye juu mbinguni, muumba mbingu na nchi, tunakuja kwako kwa shukurani kuu. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya kutuleta pamoja. Tunakushukuru pia kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Tunaomba Mungu kwa wananchi wa Kenya waweze kuishi vizuri na kwa pamoja. Mungu wetu, tunaomba pia kwa ajili ya viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais na wale wengine wote, uweze kuwa pamoja na wao na wape hekima wanapoendelea kutuongoza na kutuweka tuwe taifa moja, wananchi moja kwa ajili ya utukufu wako. Tunakushukuru pia kwa ajili ya kazi ya leo ya hii kiwanda ambayo Mungu umetupea kwa upande hii wa Rongai. Uweze kutubariki, uweze kuibariki Mungu wetu, uweze kubariki viongozi wao na uwe pamoja nasi katika kazi ya leo kuanzia tamati hadi mwisho, kwa kuwa naomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
We may kindly be seated. Your Excellency the President and all the distinguished ladies and gentlemen present here today, with your permission, sir, I will now invite the Chairman, Devki Group of Companies, Mr. Nagendra Raval, to make his remarks. Guru, karibu sana.
Your Excellency, Honorable Uhuru Kenyatta, President and Commander-in-Chief of Defense Forces of Republic of Kenya, other dignity present, Governor of Nakuru, other MPs, family, friends, and my customers and suppliers and financiers. It gives me the great pleasure to honor our beloved President to come and inaugurate and bless this project in front of all the Wananchi of Nakuru and also my invited guest. Sir, to build this company, to build this project took 2 years, and we have invested 58 million US dollar. The production capacity of this factory is 750,000 tons per year, and we have expansion program of another 750,000 tons per year. It will make this Salgaa factory 1.5 million ton of cement by July 2020. Sir, Salgaa was, I cannot say it was neglected, but Salgaa has got a very nice people, and they didn't have the opportunity for working into the industry at their area. With your guidance, it is our duty as an investor to make sure that we bring the job to the people and not only in Nairobi and Mombasa and in the cities. Your Excellency, sir, We are there to support the big government Big Four agenda for the manufacturing and the low-cost housing. Devki Steel Mill has got three pillar company. One is Devki Steel, which is producing high standard TMT bars in the country since last 25 years. Second one is the Maisha Mabati, which produces the alu zinc Mabati and the color coating Mabati. National Cement Company Limited produces Simba Cement and brand, and now, of course, with the acquisition of the ARM, we also have Rhino Cement. We are producing the highly standard of the cement, which is fully automized for the quality, and it is at the affordable price, as my company has got the policy that we don't want to make only for the profit. I cannot go and donate to each and every Kenyan, but at least I can support through my product, which becomes the more and more affordable, and we'll make sure, sir, in Nakuru, the price of cement was 750 shillings per bag. We have come since, and with your blessings and encouragement, we have brought down to 530 shillings. I am sure Salgaa people will build fast, and whoever is coming from Salgaa, we will give them at the cost price. Thank you very much. Your Excellency, sir, we would like to also say to all the investors who is present here, I am very thankful that my all bankers are here, all the customers are here, which is the main banker is KCB. I hope they're here, KCB, then of course NCBA, Standard Chartered Bank, Barclays Bank, Citibank, IFC. These all are my bankers and they always support me. If I've forgotten any, please don't stop my loan. We are, sir, we are building a second clinker line in Emali. As you have opened the first one, and you said that we should have enough clinker in Kenya, so we should not import. We already started since that day our second clinker line in Emali, which is going, second clinker line will be ready in this year, June, and which will produce 3.5 million ton of clinker, which is needed for Kenya. Sir, Kenya imports 2 million ton of clinker every year, which is $100 million, and we are exporting our jobs and our foreign exchange. I wish that we can do something that we stop or we reduce importation of the clinker so that the local manufacturers get the advantage to sell locally, because we use all 100% material from Kenya, and we are Kenyan and we want to build Kenya. Let me tell you from bottom of my heart, to all the investors and to all the financiers, that there is no country in Africa I have seen, because we are in a couple of countries which government supports so much. His Excellency, the President, has got 1,000 programs every day, but still he has got the time for me and you. It is showing the commitment that he wants to change. He wants to change the environment. He wants to change the people's life. He wants to build Kenya. If we don't support, I don't think so somebody will come from outside. And it is my commitment, personal commitment to His Excellency, that by 2022, my company will employ directly 10,000 people. Sir, we have a problem only for power connection. I must tell, because we all are family, these all are watoto yako, we have to tell you that we have power, if we get the power connection in our Emali plant and also in our Kwale new upcoming steel factory plant, 3,000 people are, in Emali, 1,000 people extra will get job. And in Mombasa, where we are putting steel plant, will be 3,000 people working there. Currently, we are employing 6,000 people indirectly in our group. I don't want to take your much of time, sir, but I want to urge the business community of Kenya and the international that the Kenya has got the most suitable environment and the government policy to do something in the country, and your investment will be definitely secured, and you will be able to fetch your return back of your loan is very fast. We should actually do Sir, like BBI, we want to do BBK, buy Kenyan and build Kenya. Sir, Devki Steel Mills, definitely we want to buy Kenya and we want to build Kenya, and it starts from our own house. We cannot look for cleaning the outside when our own house is dirty. And our own house is we own our investors, and our heart should be in the country, and it should not be anywhere else in the world, if you are patriotic Kenyan. Sir, in a CSR activity, my company is not left behind. We would like to say that we have what we have done in other places like Emali, in Mombasa, in Athi River, we also will do to change the life of these our Salgaa people, and it is my promise to you all. Here I would like to request the CEO of Kenyatta National Hospital, together with the Senior Counsel Gatia, to come to His Excellency. I would like to request His Excellency that we are building a Cancer Hope Hostel in Kenyatta Hospital, and I would like to present a small token to the Kenyatta Hospital, which we are going to supply the raw material to build that, which is costing 300 million Kenya shillings. We already have received 100 million shillings from the America Cancer Research Society, and 100 million shillings will be donated by National Cement Company.
Thank you. And now the chairman will present the check to His Excellency the President, and there we are, Mrs. Guru presenting a check of 100 million Kenya shillings to His Excellency the President to take care of cancer patients in Kenyatta National Hospital. We request His Excellency now to present the check to the management of Kenyatta National Hospital. Thank you very much. Thank you, sir.
This all I do after I ask my family, sir. My 50% of the income we donate to Kenyans. And I want to continue that my children also continues to do the same. You cannot do without support of your wife. And she is really always supportive to me and always encouraging to support our Kenyans. But sir, the marriage is like a chewing gum. Saa ile nakula, very sweet. But within no time, there is no taste. But still we keep on chewing it because you have no choice. And if you want to, and when you are chewing for half an hour, and if you want to remove that, pia anashika hapa na hapa na kwa guu, lakini hawezi kutoa. Also, I heard that I must tell, I have told to my students of Egerton, I think they are here. Very good, excellent. The difference in between the complete and finish. I think you must have heard it before, but I must repeat to His Excellency so that he listens to us, that what is the meaning of complete and finish. Let him finish, sir. Okay. Sir, there is a difference in between complete and finish of the projects. There is so many projects, but complete means you got a good wife and a beautiful wife who tells you, "Hi, how are you, Mr. Guru? You have come home. Are you tired? How was your day? And can I make you a cup of tea, or I make you a very good, nice drink?" It's called complete. Although it is in the dream, but it is complete. Obedient, obedient wife. And And the finish means you have a wife who fights with you, who doesn't obey, is called you are finished. But more than this is when you are earning 20,000 shillings and your wife is spending 25,000, you are completely finished. Sir, I don't want to take much of your time. Most of the people has got the same problem. But sir, I don't want to take much of your time, but I have no words to say. Thank you to everybody, including my, once again, if this project was not possible without the Governor Kinyanjui. I must tell you, he has supported me every single day to do faster, quicker. I want to see that the building is ready, factory is ready, people are working. I am so blessed that we have such a lovely governor, such a performing governor. God bless you, sir. God bless you all. God bless Kenya. Thank you very much.
Thank you, sir. Thank you very much, sir. Allow me, sir, to now invite the Governor Nakuru County to do two things. One, the Governor Nakuru kindly to introduce the leaders present and to very briefly welcome you to Nakuru and speak on behalf of all the leaders present. Governor, karibu.
Thank you. Thank you very much. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, your ministers here, Munyes, and our new Minister for Industry, Madam Betty Maina, all government officials who are here today, allow me to take this opportunity to thank you for coming. And I recall for the last nearly 2 months, we have been trying to see how this date would come, and I'm very happy that it is indeed a success. To the industrialist and also comedian, I also want to thank him and his family, because without him, we would not be here today. So I think Narendra, together with your wife and your family, we learn a lot from you. The first one being, if you want to go far in industry, you must also involve your family, because the day you're not there, there'll be no one to run your family. So this one goes specifically to our African brothers who want to run alone. Thank you. So Your Excellency, I want to just recognize our elected leaders who are here, and I think by their presence today, they have come to recognize that this is not just an asset for Nakuru or even Rongai. This is a national asset, and I really want to thank them. Allow me to request our MCAs who are around just to stand up, led by their speaker, and just wave to these great people who are here. Thank you very much. And special thanks to Mutai, who is our area MCA, for getting the community also to work with the industry. A lot of times our industrialists go to work and the community becomes a problem, not part of the team. Thank you for being part of that journey. We also have very many members of parliament who have come here today, and I think they are coming. I don't need to say much. It is just what we want. This is the most important conversation. I know for all of us, wherever we are, the first problem we must solve is unemployment. And when we see a great investor coming here to help us solve that, we must be partners. We have, I'll just mention them. Please, when I mention you, you can just wave and then allow me to go to the others. So we have Honorable Charity Kathambi from Njoro constituency. Thank you and welcome. We have the MP for Nakuru East, David Gikaria. We have the MP for Nakuru West, Samuel Arama. We have our woman rep, Liza Chelule. She's right here. Thank you. We have the MP for Mwingi North, Engineer Nzengu. Asante sana. We also have our speaker, Joel Kairo. You're here. Okay. Then Samuel Gachobe from Subukia constituency. We have Mheshimiwa Kimani Kuria from Molo. And we have Mheshimiwa Kutuny from the northern part of the province. Thank you very much for coming. Your Excellency, if there's any that I've not mentioned, maybe it's when the names were taken. But we also have our friend Kamket from Baringo. Thank you very much for coming. Your Excellency, we are also honored to have three of our governors who come from areas that have huge potential for raw materials, especially for clinker and pozzolana. And I think I want to start With our governor from the farthest, Governor Lonyangapuo from Pokot County. Thank you very much, Professor, for coming. Aya, asante. We also have Governor from Elgeyo Marakwet, Governor Tolgos, in the house. Thank you very much. Your Excellency, we also have Governor Nderitu Muriithi, who was also in the Ministry of Industry when a lot of these policies came to place. Thank you very much for coming. I believe the others will be introduced by the minister later. But allow me, Your Excellency, just to say two issues. We are very happy that you have come here and that you have come for this purpose. For us as Nakuru County, we want to say that the day you told us to think of Big Four, we took it very personal. And when it came to industry, we said that we do not want industry in paper. We want industry in a place we can go and work and see value addition. And therefore, Your Excellency, this serves as a critical point in the turning of the Big Four agenda, specifically on industry. I am specifically happy that within this belt of Salgaa, many will recall that a few years ago, if you mentioned Salgaa, the images that would come to mind were not those of industries. It was images of accidents and deaths and so on and so forth. You allowed me to serve in NTSA, where we were in charge of safety, and any time the word Salgaa came, we were worried. But Your Excellency, this transformation has brought a total of about 8 major industries within these belts. From the Daima milk plant that is just after Salgaa, we have Megaspin that is recycling paper and also making our cities clean, to this particular one and 4 others that are coming up. Your Excellency, Salgaa is transforming from a place of accidents to a place of hope, where we create employment and create work for our people. So in connection to that, Your Excellency, the county government of Nakuru is seeking to reclassify this area as an industrial zone so that we can provide all the services, including roads, including lighting and sewer, to serve the industrial people who want to come here. And therefore, we'll be looking up to your support, and I will be making that request very soon. The director mentioned that we are going to have very huge materials coming in and going out. What that simply means is that at optimal level, we'll have 1,000 trucks coming every day here. Those trucks will require to be serviced, they will require a place to be parked, and as you may be aware, in Salgaa we have a parking area that has remained an eyesore because it's not properly developed and therefore serves as actually a hazard to road users. Your Excellency, on behalf of the people of this area, the biggest issue we would want to request is the issue of making that particular parking so that we can also serve this larger industrial area that is here. So, Your Excellency, lastly, I also want to recognize the area member of parliament, Raymond Moi. He has also been in the forefront in helping us to work with the communities. And I think when you work together from the MCA to the MP and all the way up to the top, the results are widely visible. Allow me to end there, Your Excellency, to thank you once again for coming here and to assure you that within another 1 year, we'll be welcoming you in Nakuru to open yet another big industry, courtesy of your Big Four. Thank you, and may God bless you.
Thank you very much. Allow me, sir, to now invite Honorable Jane Munyes, Waziri Elia Kuka. Okay.
Miniti moja.
Area MP, dakika moja kwa heshima usalimie.
Rongai, hamjambo? Hamjambo Rongai? President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, members of the cabinet, all distinguished guests. I don't need to introduce my colleagues in parliament, the honorable members. They have been introduced by the Governor Lee Kinyanjui. Mr. President, wewe ni mtu wa Rongai. Na wewe tunakaribisha wewe nyumbani. Rongai ni kwako. Rongai is home to you. And when we see you in Rongai, we are very happy. Na kabla sijasema moja mbili, nataka kusema shukran, thank you very much. 2017 wakati tulikuwa tukizunguka zunguka uchaguzi, rais akakuja Salgaa, akaona vile barabara kutoka Salgaa mpaka Rongai iko, ilikuwa namna gani? Ilikuwa mbaya. Rais akatoa maneno na kweli Vile rais ni mtu wa kutoka Rongai, hasemi mengi lakini anafanya. Alisema hiyo barabara ikafanyika. So we're very grateful to that, Mr. President. Number two, I'd like to, my gratitude to the President also for tarmacking for us a stretch of 22 kilometers of road, a brand new road, Maili 10, Bahati, hadi Lower Solai, mpaka Subukia Town. Makofi kwa rais. Alisema na akafanya. It was a nightmare. We campaigned there 2007 and it was horrific. It was terrible. But now people can traverse Lower Solai at ease, in comfort. Na pia imeboresha biashara. So kwa hiyo, Bwana Rais, I am so grateful and I want to thank you on behalf of the people of Nakuru. Mr. President, kabla sijaketi, maneno mawili tu. Rongai lacks two things, and I think this is the request of the people. Rongai is home to GDC. A greater portion of GDC is in Rongai. But Rongai, of all the 11 constituencies in Nakuru County, is the least in terms of electrification penetration. Iko chini sana. Si ni kweli? Hatuna stima Rongai. Kwa manyumba zetu hatuna stima. Okay, Raymond ako naye, lakini hao wengi hawana stima. Sivyo? So we are appealing really to the president to help us. Na Rongai is the home of two former presidents and is the home of a sitting president. Jameni, hii wizara ya energy, hata kwa hiyo heshima ya hiyo watu watatu, wekeni stima ing'are Rongai. Yes? Na number two, the trauma hospital. President Kibaki promised us a hospital in Salgaa because of the frequent accidents. Na kutoka Salgaa, if you look kuelekea Baringo, hakuna hospitali kutoka Salgaa mpaka Moi Referral Eldoret. The one closest in Nakuru County would be the General Hospital in Nakuru Town. And that one is congested and congested and congested. So, Mr. President, those two things, electrification na hiyo hospitali. Na sitauliza wewe kitu kingine tena maisha yangu. Unisaidie hiyo. Kabla sijafunga, mi saa zingine tukikimbia kimbia hivi na kwa siasa, we don't hear women's voices. Hatusikii. Please. Please, wacha tu huyu aseme moja kwa niaba ya kina mama. Asanteni.
Asante sana, Mheshimiwa wa Rongai. Your Excellency the President, viongozi wote ambaye wametoka tabaka mbalimbali kututembelea upande wa Rongai. Mimi, Your Excellency, wacha nichukue nafasi kukushukuru kufika hapa kufungua kiwanda ambaye ninajua na ninaelewa itasaidia vijana na itasaidia watoto wetu upande wa Salgaa na hasa sana upande wa Rongai. Your Excellency, tumefurahi kwa kila jambo. Nataka kupongeza Mheshimiwa ya Rongai, amesema yale mambo yote ambaye ningetaja mimi pia kama kiongozi kutoka Nakuru County. Your Excellency, Happy New Year from women of Nakuru County. Happy New Year, Your Excellency, from the youth and people with disability from Nakuru County. I want to congratulate mkubwa ya Simba Cement, vile ameongea. I congratulate you so much. And I want to thank you for the CSR matter that you have spoken about today here. And I know the Rongai people will benefit from your factory. So we are one.
Asante.
Your Excellency, wamama kutoka mama mboga, wale wa katikati, wale wanafanya kazi kwa maofisi, mama ni nani mwingine kama mama? Wamama wamezaa watu, wamezaa investors, wakazaa Wahindi, wakazaa nani, wakazaa hata wale wamesimama kuchukua runinga, pia wakakuzaa, Your Excellency. Na wamesema, wameomba sacco moja ya nguvu katika Nakuru County, kwamba wamama ya Nakuru County, Your Excellency, unajua eneo yangu ya Nakuru County. Excellency, sub-counties 11 sio rahisi. Na nitakuwa nikikimbia sana, ni tufanye pamoja. Kwa hivyo tumejipanga na kina mama ya Nakuru County, tusanye sanye pesa yetu kidogo kutoka kwa yule mama mboga, yule mama wa katikati, tusanye pesa yetu na vijana wetu. Kufika mwezi wa 8, Your Excellency, na investors, tungependa sana tukuje harambee moja kubwa sana, sacco ya Nakuru County.
Long life, Your Excellency, you are most welcome to Nakuru County. Tunakupenda, tunakuheshimu na tunasikia sauti yako. And may I please shake your hands? Shake your hand.
Okay, Mheshimiwa.
2020.
Okay, Mheshimiwa. Thank you. Allow me, sir, to now invite Waziri Munyes aweze kukukaribisha Mheshimiwa Rais. Waziri, we can use this one, sir.
Your Excellency, Honorable Uhuru Kenyatta, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, the Chairman of Devki Group of Companies, CS nominee Betty Maina, Governor for Nakuru County, and governors present here today, distinguished guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, allow me to introduce our CSs and our PSs present here today. We have, starting with the mining where you gave me petroleum and mining. We have Engineer Mosonik. Asante. We have CS for Industry, Trade and Enterprise Development, CS Karanja. We have Shebesh, Public Service. We have CS Guchu for State Law. CS Bahari for Devolution na ASAL. Oh, CS Mung'aro, CS for Lands and Housing. Oh, I forget you. Chelimo is our CS for Agriculture. Sorry, Your Excellency. Then PSs present here. Oh, CS for money, for kijana wa Nakuru. Thank you for supporting us to push industry. I also want to take this opportunity, Your Excellency, to congratulate the chairman, Dr. Guru, for his generosity and for showing what industry and the Big Four agenda is. A few months ago, Your Excellency, I accompanied him to West Pokot, where we gave licenses to Mr. Guru to start up cement factories in that part of the world. And today is a proof that he is actually going to expand this industry. We've created jobs. People will put food on their tables. 700 jobs will be created here. Indirect jobs, so many jobs and many other enterprises will be created because of this factory. In the past, Your Excellency, it was Nairobi and Mombasa, which was the cement hub. But with devolution and the fact that we're endowed with resources, we have limestone in this country. We've done the airborne survey, and even before that geophysical survey, we have discovered deposits of limestone, gypsum, pozzolana, and clinker, as he said, should not be imported in this country. We should have our own clinker. We should see gypsum being produced in this country without importing gypsum into this country. I want to say this market is big. With the market of South Sudan, South Ethiopia, we will be able to create more companies. Out of the seven we have now, there's demand for more cement factories. And I know Kenya is going that direction. Your Excellency, this is your day. Let me take this opportunity to welcome you to make your remarks. Na makofi, tusafishe makofi kwa siku ya leo moja. Karibu, Your Excellency.
Hey. Asante, tuketi. Nashukuru sana. Gavana Nakuru na magavana wenzake, viongozi wa serikali, waheshimiwa wajumbe, chairman wa hii factory, wenzangu wa Nakuru, Rongai na haswa Salgaa, hamjambo? Hamjambo tena. Asante. Happy New Year. Nianze kwa kusema it's a great pleasure to join all of you today as we officiate the opening of the National Cement Company Nakuru County plant. Let me also note with appreciation the cement plant being opened today is the fifth and latest by National Cement, with others being in the counties of Machakos, Kajiado, Kilifi, and soon the great county of West Pokot. Indeed, I would like to thank the Devki Group for its sustained investment in critical sectors of our economy. Two of the group's companies, National Cement and Devki Steel Mills Limited, are major players in the building and construction industry, making the Devki Group of companies a strategic partner in the realization of our transformative agenda for the nation under two of the big four pillars, i.e. manufacturing and affordable housing. Indeed, the story of the Devki Group is a story filled with hope and inspiration, and indeed embodies the best of Kenya's entrepreneurial spirit. From a small shop in Gikomba in the late 80s, few could have imagined the heights to which this entrepreneur would rise and the impact he would have on our economy. Today, as he has said, National Cement has a combined country workforce of 6,200, with this Nakuru plant accounting for 700 of these jobs. I believe the level of investment is laudable, and I applaud you, Bwana Narendra Raval, and all your team for your developments thus far. Wanahitaji wapigiwe makofi. Wamejaribu jamani. Indeed, let me say that my administration will continue to support value addition in the extraction and manufacturing industries, particularly with regard to raw materials such as limestone, iron ore, and we will do this targeting the economic potential in each corner of our republic. And I say this because, as you're aware, historically, industrialization has been centered around the cities of Nairobi and Mombasa, with other areas of Kenya chiefly being suppliers of agriculture and of raw materials. Today, however, we are broadening the industrial base, turning places once referred to as nowhere into the new growth frontiers.
The inauguration of manufacturing plants, such as the one we are here to open today, is not only welcome, but a clear testimony that the sustained focus on inclusive development is gradually transforming our nation, attracting investments to new regions all across the country. Our significant investment in upgrading Kenya's road and railway infrastructure, in expanding the electrical grid, and ensuring its greater stability, and in enhancing the ease of doing business, has ensured that every county in Kenya is witnessing increased investments, and this will in turn set our nation on a path of rapid and inclusive growth. There are immense opportunities under the Big Four agenda for the establishment of businesses such as the one we're opening here today, as well as new and emerging enterprises, particularly those owned and operated by youth, women, and persons living with disabilities. I am convinced that the National Cement Company, by opening this plant in Nakuru County, in recognition of the increased demand for cement to support road and building construction projects in this region, is something that will be greatly appreciated, as will the reduction in the cost of cement as a result of being closer to the market. In that regard, I urge all players, especially our small players, to provide other inputs required in road and building construction to similarly make investments in this and other counties, thereby taking advantage of what this plant offers. The National Cement Company brings this vital building commodity closer to the people in this part of the country and beyond as we head towards Lake Victoria. This will reduce the cost of the cement, which would otherwise have had to be transported great distances. National Cement has committed itself to pass on the benefits of the proximity advantage and logistical cost benefits to mwananchi, and for that tunasema asante sana. This will go a long way in helping bring down the cost of housing and supporting our affordable housing agenda. Alongside this, and true to the tradition that your company has set, we also anticipate that your corporate social responsibility will extend to the community around this plant as you have promised. Towards this end, I call upon the county government of Nakuru to leverage on this company to attract and sustain investments in this county for the mutual benefit of the whole country. My administration will continue to address market access challenges faced by our local manufacturers by according preference for local content in our economic development. And in this regard, and in line also with what Bwana Guru here has said, we are going to implement the Buy Kenya, Build Kenya initiative and the priority initiatives under the Public Procurement and Asset Disposal Act, which have provided clear mechanisms for the utilization of our locally produced goods and services. In addition, my administration will continue to support capacity building initiatives that aim to enhance international market access for Kenyan goods and services, while ensuring that Kenyan goods and services are of international standards. I conclude my remarks by once again thanking the National Cement Company Limited and indeed the entire Devki Group of companies for this important new plant and the many opportunities it will bring to individuals and families across Nakuru County as well as the entire nation of Kenya. I say again that you are indeed a true partner in our national endeavor to revamp our manufacturing sector. And with these few remarks, it is my pleasure and privilege to declare the National Cement Company Limited Nakuru County Plant officially Open. Nimesema kwa uchache ya kwamba tunafurahia sana kazi ile hawa wenzetu wamefanya, sio tu hapa Salgaa, lakini Kenya mzima. Na mimi sina shaka tukiendelea kuimarisha uchumi wetu kwa ile mikakati tumeweka ya kupanua stima, kupanua mabarabara zetu, kurahisisha ease of doing business, watu waweze kufanya biashara kwa njia rahisi. Tukiendelea kuimarisha pia mambo yetu ya devolution na serikali zetu za ugatuzi ziweze kukomaa na hawa pia kufanya yale ambayo yanatakikana, ndio wawekezaji wengi zaidi waweze kuja. Miaka 10 iliyopita hakuna mtu ambaye angefikiria ya kwamba Salgaa ingekuwa mji wa industries kama tunazoona hapa. Tuko sasa na factory 4 ambazo kwa kawaida zingekuwa zimejengwa Mombasa au zimejengwa Nairobi, lakini ziko hapa, na zikiendelea hivyo wananchi mashinani waendelea kupata nafasi za kazi, sio tu kusema ya kwamba kazi zote ziko Nairobi na Mombasa. Kazi sasa inafikia mwananchi pahali alipo. Ameniahidi ya kwamba by June hii factory peke yake itakuwa inaandika zaidi ya watu 1,000. Na nimemuhimizia ya kwamba yastahili kwanza angalie vijana wa area hii ya Salgaa na Rongai, kwa sababu hawa wafanye kazi ndio watamchungia mali yake hapa pia, au ni namna gani? Hii kibarua wapate huko. Na tuendelee, hivi karibuni tutakuwa sehemu zingine na mtasikia. Na hiyo ndiyo haja ya amani, kwa sababu nchi ikiwa na amani na umoja, mengi yaweza kutendeka. Sio kila saa ni siasa. Nawaomba wenzangu, muambie wanasiasa, wacheni tufanye kazi, tujenge taifa letu, tulete kazi kwa wananchi wetu. Au ni namna gani? Si ni namna hiyo? Mambo haya ndiyo ya manufaa. Na mimi sina shaka tukitenda hivyo tutafaulu, na Kenya itafaulu, na Kenya itasonga mbele, na Kenya itakuwa na utajiri, vijana wetu watapata kazi. Na mambo haya ndiyo mambo ya muhimu. Sitaki mimi ninene zaidi. Tumekuja hapa kwa sababu ya hii sherehe. Raymond, nimesikia mambo yako, stima tutaweka Rongai, hiyo lazima tutafanya. Lazima hiyo tuweke stima na watu waweze kupata hiyo. Nini ingine ulisema? Na hospitali, lakini unajua hospitali ni kazi ya huyu governor, sijui governor naye atafanya namna gani, kwa sababu mimi nitaweka stima, hiyo ni kazi yangu. Ya hospitali tutasaidiana na governor hapa, kwa sababu hiyo kila mtu na kazi yake, ama namna gani jameni? Kila mtu abebe mzigo wake, msalaba yake, si ni hivyo? Ya, na mama county hivyo umesema, tutakuja tuungane tufanyie wakina mama harambee, kwa sababu haja yetu sisi ni maendeleo, haja yetu ni amani. Na mimi nawauliza Wakenya, tuje pamoja. Kenya hii hatuhitaji sisi wote, hatutaki kubakisha mtu hata moja nyuma, na tusiogope tukija pamoja. It is what is necessary for stability and to move this country forward. Na mimi sitatingizika, hapo ndipo mimi nipo na nitasonga mbele na hiyo line mpaka nihakikishe ya kwamba Wakenya wako na amani. Sio baada ya kila miaka 5 kila Mkenya ati ako na hofu, nitaamka namna gani, itakuwa nini? Hapana, tunataka Mkenya apige kura, aende nyumbani, akule ugali na chapati na mama, agojee matokeo. Juma siku hiyo ingine amerudi kazi na hakuna kitu, hakuna umwagikaji wa damu. Na hiyo safari hakuna mtu atanizuia jameni. Hiyo nimesema. Hiyo safari nitatimiza. Na kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde. Salgaa tutarudi tena. Asanteni.
Well
Your Excellency, sir, the management of the company would wish to present a gift to Your Excellency in remembrance of this occasion. Niombe tulete. We bring even the other one.
I'm planning. Yes. I'm planning.
Tupandishe juu, tupandishe hapo juu. Asante sana. Is a gift for Your Excellency and Her Excellency the First Lady.
We can turn them. Wonderful.
Pindua wananchi waone. Those are paintings by a youth from Nairobi, Kenya, being presented to His Excellency the President. Your Excellency, one of the Emperor Haile Selassie and His Excellency the First President. A photo taken in the year 1964 in black and white, but an artist has turned it into black and white, and the other one of Your Excellency and Her Excellency the First Lady. Thank you very much. Asante sana. Tunaweza kupeleka hapo chini, na niombe sasa wengine sote tusimame kwa wimbo wa taifa na vile